Sehemu ndio hiyo siku ilikuwa ya kutoa kafara, nimekaa kwenye kiti kama tulivyokaa hivi.
Sehemu ya kutolea kafara.
Tumekaa si kwenye hivi kama tulivyokaa hivi.
Ndio.
Pembeni yangu amekaa kijana, mimi nimekaa hapo, tumevaa mavazi tunafananisha wote.
Wote mna vazi sawa.
Eh,
Mavazi ya namna gani hayo?
ilikuwa kama aina ya dhahabu.
Mavazi kama vile dhahabu. Umevaa mwili mzima.
Mwili mzima.
Aha.
Tukaendelea hivyo hivyo. Baadaye ndio ikafika muda wa kutoa kafara.
Weka pale.
Ukafika muda wa kutoa kafara. Hivyo hivyo.
Ukafika muda wa kutoa kafara.
Wakaja watu, watu wanakuja kutoa ndugu zao.
Kafara namna gani? Wanakuja kutoa ndugu zao. Watu kutoa kafara ndugu zao.
Eh.
Aha. Kwa namna gani?
Ile siku alikuwa mtu anakuja kutoa babake mzazi.
Huyo mtu. Aha.
Baadaye ndo nikaambiwaje, kwenye nguo ambayo tumevaa tumekuwekea kila kitu ambacho kinatumika katika nini? Katika himaya yetu. Akasema kitu gani? Fanya mkono wako wa kulia, angalia kwenye katikati ya huu mkono wako. Utaona kuna kioo. Hicho kioo we yani we kioo hicho kioo kionyeshe kwa ishara, nikaambiwa onyesha hapo juu. Na nikaonyesha kweli kioo kikatoka kwenye mkono kikaelea hapo.
Yaani kikatoka hapo kwenye kiganja cha mkono kikaenda pale hewani kikaelea.
Eh, eh, kaelea.
Aha.
Baadaye ndo muda mtu akasema, ukaanza kuita majina. Sasa sikujua majina gani ambao wakati akasema anayekuja leo kutoa kafara nani, ndo akatoka.
Aha.
Akatoka tu, yani ni mdada. Mimi kama ni Mwafrika ila ni mweusi yeye.
Ni mweusi.
Lakini wale ambao wako pale wote ni weupe.
Wote weupe.
Weupe ila yeye ni mweusi. Akatoka, alivyotoka amevaa mavazi meusi ile mdada.
Yule mdada.
Mavazi meusi yana mstari mwekundu hivi.
Mistari mekundu imepita.
Eh.
Ila amevaa nguo nyeusi. Sawa. Nguo za Freemason hizo, eh?
Baadaye sasa ndo akaambiwa unatoa leo zamu ya nani?
Kwa hiyo wewe ukawa umekaa kwenye kiti cha thamani, cha dhahabu na nguo umevaa ya dhahabu.
Mimi niko kwenye kiti nasikiza watu cha dhahabu.
Kwa hiyo umefanyika pale wewe kama mtu, kama malikia.
Malkia.
Ya. Na wakati tunamwombea mara ya kwanza, wakati ndo nimefika, wakati nimefika muda si mfupi tu nimeingia hapa nyumbani, alilipuka mapepo akatoka nje huko akaanza kumwombea vijana. Wakati wanamwombea pale na mimi nikawa nimefika pale, alikuwa anasema yeye ni malikia, kwamba ni malikia wa kuzimu. Kwa hiyo sasa ulikuwa umeshoka kuwa malikia.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Kule kuzimu. Na kuna muda ule wakati tunakuombea pale, majini alikuwa anasema kwamba amekuja mfalme mwenyewe. Kwa hiyo alikuwepo na mfalme. Kwa sababu kuna kipindi alikuwa anasema kwamba amekuja sasa mfalme mwenyewe, kwamba majini mengine sijui 30, sijui 20 na ngapi, sijui 32 yalikufa.
Alikuwepo ule mkaka, haya alijitambulisha kama akasema mimi usiogope, mimi naitwa Muhammad. Ndio mkuu wa hii idara zote.
Hebu sikia tena hapa. Alikuwepo mkaka pembeni ambaye huyo kaka akajitambulisha kwamba yeye anaitwa nani?
Eh, Muhammad.
Muhammad, ambaye ndio nani?
Mkuu
Ndio mkuu wa nini?
wa shirika la 666.
Ndio mkuu wa shirika 666, mkuu wa idara ya kuzimu. Yule Muhammad alikuwa amevaaje na yeye?
Eh, mavazi kama niliyovaa mimi.
Kama wewe ulivyovaa. Kwa hiyo akawa kama ndio mfalme kule kuzimu.
Eh.
Okay? Aha. Kwa hiyo wakati sasa wanatoa kafara ikawaje? Wakati yule akasema kwamba kioo kikaja pale.
Kwenye kafara nilipokuja kile kioo ndo
Kwa hiyo walikuwa wameweka kwenye kiti pale kwa ajili ya kutoa kafara, watu wanakuja kutoa kafara.
eh, niyo nawapa vile vitu ambavyo vinatakiwa.
Ehe. Uwe?
Hivyo hivyo tuliendelea.
Ah, ilikuwaje sasa tukio ile la kwanza la huyo mtu alikuja kutoa kafara? Alifanikiwa kutoa kafara babake?
Ndio alipewa kisu, hicho kisu alichopewa. Akaambiwaje, leo unataka kumtoa nani? Leo ni zamu ya kumtoa nani? Baba yangu mzazi. Akasema hii ndio mara ya kwanza eh. Akasema kumbe ni mara ya kwanza. Haya, wakaanza sasa kutoka sehemu ambayo familia yao imelala, zikaanza kupita picha zingine kwenye kile kioo ambao watu wamelala.
Zinapita wapi?
Akasema hii si ndio nyumba yenu?
Yaani kwenye kile kioo ambacho kiko pale mbele.
Nyumba wanaonyesha si nyumba nyumba yao watu wamelala kwa nyumbani.
Zinapita sura za watu wamelala. Aha.
Zikaanza kupita sasa, akaambiwa ndio huyu, hamna. Pita tu hivyo hivyo.
Wanda wanauliza ndio huyu? Tumtoe huyu, ah, anakuja hapana.
Sio mzazi.
Aha.
Baadaye kufika chumba cha babake ya mama amelala, wakaambiwa babangu ndo huyu hapa, naendelea kuja kumtoa kafara. Kaambiwa ndo huyu mzazi. Babako mzazi kabisa, babako mzazi ambaye tulikwambia damu damu. Akasema yeye ndo huyu.
Kwa hiyo walikuwa wameshampa maagizo wenyewe kwamba lazima atolewe baba yake.
Eh, walimwambia. Eh.
Ya.
Waliendelea hivyo hivyo. Baadaye ndo akapewa kisu. Akaambiwa kama ni babako choma.
Yaani tukichoma akidondoka nyuma yako huko, huyo ni babako. Asipodondoka wewe ujiandae kutolewa leo kafara.
Yaani akichoma pale kwenye kioo kile, akichoma kisu kwenye kile kioo, maana yake ataanguka kule.
Akaambiwa yani akianguka tu nyuma yako huko, ujue ni babako. Asipoanguka tu akang'ang'ana kwenye hicho kioo, wewe ndio utakuwa leo itakuwa ni leo damu yako tunayokunywa hapa.
Sawa. Ndio tunakunywa hapo.
Baadaye akasema hamna, ni babangu mzazi. Ndo akaambiwa choma. Akapewa dakika, akaanza kuhesabiwa moja, anaanza sijui alikuwa anahesabiwa juu anahesabiwa namba ngani, nilikuwa sizielewi.
Kwa lugha gani? Kiarabu.
Baadaye ndo akachoma, alipochoma tu hivi kwenye kioo, kile kioo yani anachoma kioo akipasuki, baadaye ndo kwa alichoma sasa kwa nguvu, alisema tumia nguvu, situmia ni kulegeza mkono, tumia nguvu.
Anachoma kwa nguvu. Choma kabisa kwenye kioo.
Ndo akachoma kabisa kile kioo. Baada ya kidogo tukashangaa tu mtu kadondoka huku nyuma.
Alianguka nyuma yako kwenye kiti chako.
Nikasema mbona kuna kitu kimedondoka huku nje nyuma yangu? Akasema ndio baadaye ambao walikuwa wanakaa nyuma yetu huko, ambao kama vile wasimamizi wakawa wamesema tu wenyewe, kwa wanasema mimi kama amesema binti na kama amesema kijana nyuma yule kijana.
Yaani kama vile walinzi wanayekulinda.
Lakini huyo kijana alikuwa anabadilisha rangi ya macho, rangi ya blue, nyekundu.
Huyo kijana huyo Mohamed. Macho yalikuwa yanabadilika badilika.
Anabadilika badilika. Hivyo hivyo baadaye ndo wakaja wazee mabibi. Ndo wenyewe ndo wakuja wakakata nani shingo.
Na yule mzee baba yake na yule mama.
Ule mdada.
Yule mdada alikuja kutoa kafara.
Ndo akakata shingo wale wazee, damu ikakingwa kwenye chombo fulani hivi. Hivyo kingwa kwenye kile chombo. Damu sasa ilikuwa nyingi.
Nyingi.
Yani yule damu, yani damu mpaka akisha ule mwili ukauke kabisa.
Uwe mkavu.
Uwe mkavu. Damu ikakingwa ndo akapewa ule mtu wa huko pembeni akaanza kunywa ile damu. Alikunywa, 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 alikunywa. Mimi akanipa akasema, mimi damu siwezi kunywa. Damu ya binadamu wenzangu ninywe. Akasema wewe bado hujapata roho ngumu wewe. Kwa hiyo ukinywa hii damu utakuwa katili kama sisi tulivyo makatili. Akasema hamna, mimi siwezi kuwa katili.
Okay.
Yeye nikinywa mimi damu na mimi wazazi wangu nijua mtawatoa kafara, akaniambiaje? Siku ya kutoa kafara mzazi wako wewe nitakupangia siku ya kutoa. Mimi wazazi wangu unaponiona hapa nishatoa kafara.
Anakwambia yule kijana. Sawa.
Na utafika tu za miaka kuwatoa. Akasema mimi wazazi wangu nawapenda, siwezi kuwatoa, ndio wanaonisomesha.
Wananitunza, wananisomesha.
Akasema haya. Ndio akanipa kile kikombe, nilivyokunywa tu ile damu tu.
Ukainywa.
Nilivyoinywa tu, walinitumia nguvu kuninywesha.
Sio kwa maamuzi yako.
Sio kwa maamuzi yangu.
Ya. Ndivyo Freemason, mpenzi mtazamaji, walivyo. Na lengo la kukunywesha damu ni kukutoa kwenye uhalisia wa kibinadamu ili roho yako ibadilike, uwe mnyama, uwe kuzimu, ufanane na wao. Hata wachawi ndio wanafanya hivyo.
Nilivyokunywa ile damu nikabadilika mwili sana. Nikajihisi vibaya.
Ukasikia mwili mzima umebadilika.
Ukatoa yale maini na nyama, maini akala na mimi maini yalikuwa yananipa kila kitu, nilikuwa nakubali hivyo kunywa ile damu.
Baada tu ya kunywa ile damu ukaanza kukubali kila kitu.
Kila kitu.
Ya, kwa sababu umekamatwa ufahamu.
Nikaanza kukua maini nakula na nani nitakachokuwa nyama nyama hizi nakula tu Mbichi nakula tu nakula tu nakula tu.
Mbichi. Yaani sio wewe tena pale.
Yaani nilikuwa
Ila meno yako wewe ukijiangalia unajionaje?
Meno yalikuwa kama yalikuwa marefu.
Yamesharefuka. Yaani meno unayaona kama marefu.
Marefu.
Yamejaa mdomoni.
Yamejaa mdomoni.
Unakuwa yani sio wewe tena.
Na ulimi ulikuwa mwingine kabisa.
Tofauti.
Tofauti. Yaani tu nikitoa tu hivi ulimi naona mimi naona nyoka sana, yaani ulimi wa nyoka mdomoni.
Ule ulimi wa nyoka ambao ni ndimi zile nyembamba.
Mbili.
Mbili. Ndimi mbili. Ya.
Nikaendelea hivyo hivyo, nikarudi ndio siku akaniambia leo nenda nyumbani. Leo hatutakuijia. Baada ya wiki hizi.
Mbili.
Akasema haya. Yaani nilikuwa tunakubali chochote tu mimi. Nikarudi nyumbani. Hivyo hivyo. Hiyo siku nimeamka yani nilikuwa sicheki na mtu, siongei na mtu. Yaani nilikuwa tu mtu ambaye wa kujaa hasira tu muda wote.
Muda wote.
Muda wote ni hasira.
Sasa nyumbani mlirudije kutoka kule?
Nyumbani nirudi mwenyewe kwa kutumia hiyo ishara ya nyoka.
Mlikuja kwa ishara ya nyoka. Yaani ulibadilika ukawa nyoka. Ukarudi mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Ukafika unaingia aje ndani?
Mlango niliondoka nimeufungua. Mlango umefunguliwa.
Ulibaki wazi.
Wazi. Kwa hiyo nimeingia ndani nikakuta mlango uko wazi. Nikaingia ndani nikalala.
Uliingia kama nyoka hivyo hivyo?
Nikafika kitandani.
Unakuja peke yako au unarudi na wale wale wanawake?
Peke yangu, hiyo siku nirudi peke yangu.
Ulirudi peke yako? Mpaka ukafika unaingia ndani kama nyoka.
Kama nyoka.
Lakini unapopita pote ulikuwa unapajua. Unaona kabisa unapita hapa, unapita kama nyoka.
Nilikuwa naona kila kitu ambacho kiko mbele yangu. Chote hadi nyumbani nilikuwa napajua. Nikafika nikaingia tu ndani, bibi Bibi saa asubuhi ameamka saa 11, nikasema nimeamka, bibi sijui aliamka kabla yangu mimi kuamka.
Sawa.
Alivyoamka akasema wewe ana mlango nani ndo kafungua humu leo ndani? Nikakumbuka jana kwetu mlango ulikuwa wazi, afu ni wazi, afu nimeingia nikawacha wazi.
Uliwacha wazi.
Nilishindwa kufunga. Bibi akaanza niko kimya tu. Kama nimwambie. Ila kuna kitu kinanizuia nisiongee. Nitaka kusema tu mdomo unafungwa.
Unafungwa ili usitamke.
Nikaanza kufanya vile bubu, wewe nini? Naanza tu kuvuta tu. Nashindwa namna ya kufunga. Ishara nitaka kufanya ishara nashindwa.
Ili umuoneshe kwamba okay.
Hivyo hivyo bibi akasema, nani au paka zimefungua? Akasema hamna. Bibi sio alikuwa akashangaa, mlango umeondoka leo, nimeufunga mimi mwenyewe. Nani kaufungua? Umetoka nje? Sijatoka. Nakataa kila kitu sijafanya. Bibi akasema kuna kitu leo hapa. Akasema labda ndio nimegundulika. Hivyo hivyo baada ya wiki mbili katembea hivyo hivyo kunywa zile damu za watu wanaotoa kafara na kunywa tu yale madamu. Yaani kila kitu nakubali. Ndio ikafika sasa siku mkaka amekuja kutoa kafara ya mama yake mzazi wa mwisho. Ule mama alikuwa ni mkaka.
Anakuja kutoa kafara na yeye. Zile kafara anatoa za nini ili apate nini?
Subiri kwanza. Alivyokuja kutoa mamake mzazi, yeye akaamua kuchoma. Alivyochoma tu ile damu akakinga mamake mzazi, tukainywa maini tukala. Baadaye ndio ikatolewa chati na ule mfalme. Ikaining'inizwa tu na hewani hivyo hivyo, ikaanza kuweza kama kuna majengo, hela, gari, nini, vitu ambavyo ni vya mali mali, Vya thamani, nyumba za kifahari kifahari, kila kitu.
Ni vya thamani.
Ila yeye alichagua nyumba.
Huyo mkaka. Sawa.
Alivyochagua nyumba, ile chati ikaanza kuchanika. Sehemu vile ambavyo vilikuwa vijachaguliwa, vikachanika, vikachanika, vikachanika. Ndio akaambiwa nenda nyumbani. Nenda nyumbani ukaombe leo kazi kwenye kampuni lolote. Ukishaomba tu kazi kwenye kampuni lolote, ndio utaweza hii nyumba ndio utaipata kwa aina hiyo.
Kupitia kwenye hiyo kampuni utakayoenda kuomba kazi.
Hiyo hiyo kampuni. Utakayoenda kuomba kazi. Utakayoenda kuomba hiyo kazi, naye akachapa ile namba 666 kwenye mkono.
Akapigwa namba 666 kwenye mkono.
Na yeye akasema huo mkono ndio utakaofika pale unawashika mkono. Ukishashika tu mkono unaomba kazi.
Kwenye mkono wa kulia.
Yaani ukifika tu unasalimia unamshika mkono. Yaani wewe ndio umevaa nguo, yani zile nguo kabisa za samani, nguo akapewa za kuvaa.
Amepewa kule kule kuzimu.
Zile nguo gani kama vile wanaofanya kazi ofisini watu.
Amevaa suti vizuri, amependeza.
Ukifika tunashika tu mkono, watakupokea tu kwa shangwe. Watakupa tu Kazi hata bila kama hujasoma watakupa tu kazi.
Watakupa kazi. Hata kama hujasoma. Unaona ile roho ya kibali ambayo nilikuwa nawafundisha. Watu wengi nimekuwa nikifundisha mtandaoni, hata kwenye magrupu ya WhatsApp. Lakini pia binti amesema kwamba chapa. Nitamani tuione hiyo chapa pia. Kuna chapa hapa na unasema hiyo chapa ulipigwa mara ya kwanza.
Ndio siku ambayo sasa ndio siku hiyo baada ya wiki zile mbili ambazo walinipa ndio nikaenda kupigwa ile chapa.
Ulipigwa kwa namna gani? Hebu tuelezee kwanza kwenye chapa hapa kabla hiyo kijana. Alafu tuje tuiangalie hapa ishara ya chapa iliyo.
Hiyo kijana alikuwa tayari ushatolewa. Ikafika sasa hivi maliza hiyo kijana hiyo kazi. Ndio ikafika zamu yangu, nikaambiwa tuweze tukakaa na mtu ambaye ana chapa yoyote hapa ndani. Wasi wote unaowaona wote hapo wote wanachapa. Kila mtu atakaye kuja kutoa kafara au atakaye kuja kwenye huu nani ulimwengu lazima tumpige chapa.
Chapa ngapi?
666.
666 ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 13.
Nikasema mimi hapana. Baadaye leo kama vile niambia nikakubali ndio nichapeni. Ule mkaka ambaye nimekaa naye pembeni akanyanyuka. Akachukua kama vile viganja, sijui vilikuwa vinini, kilikuwa kama vile kiubao fulani hivi, kina namba kichapa 666.
Sawa.
Akaja akaanza kukiongelea maneno, kikaanza kubadilisha ikakuwa rangi ya njano.
Kikawa rangi ya njano.
Ndio akaja kwenye mkono ikabandikwa.
Kwenye mkono.
Hiyo bandiko kwenye mkono.
Kwenye mkono wako.
Maumivu yakaja makali kabisa maumivu.
Akakubandika hapa. Unaona mpenzi mtazamaji, funua hapo vizuri. Funua vizuri. Sijui kama ataona vizuri. Hebu natamani mpenzi mtazamaji uweze kuona vizuri. Inua mkono wako ili aweze kuona vizuri. Chapa 666 hii hapa kwenye alama kwenye kiganja. Unaona? Ataielezea namna mpaka imeanza kufutika. Sijui itaonekana vizuri. Nyosha vizuri. Unaiona hiyo? 666. Sijui kama inaonekana vizuri. Unaiona hapo kwenye kiganja cha mikono. Sasa hivi kuna ishara kama michubuko. Ataelezea mpaka kufikia hatua hii. Hapo awali anasema haikuwa hatua hii. Haikuwa kama michubuko. Ilikuwa inaonekana kabisa live na kwenye uso wake. Lakini alipigwa anasema kama na moto. Ikawaje sasa hiyo chapa?
Ulipopigwa hicho kibao ikawaje?
Nilipopiga kibao sasa, yani nikawa mwingine kabisa tena mwingine.
Yaani ulipopigwa ile kibao ikatokea nini hapo kwenye mkono?
Katokea ile alama
Ikatokea kwa namna gani? Yaani uliiona kwa namna gani?
kwa rangi ya njano.
Ilikuwa na rangi ya njano kwenye mkono. Ehe. Unasema kuna kipindi ilikuwa inaumka. Ilikuwa inaumka inavimba.
Kwenye kuumuka nilivyokuja maeneo haya
Ulipofika hapo kwa mchungaji.
rangi ilipotea ikaanza ikabaki kuumuka
Ilifutika ile rangi. Ikabaki inaumka kama
nimechorwa fulani.
vile umechomwa. Kama vile kuna moto umepita. Ya, na ndio ukiangalia hapa ndio maana huioni vizuri mpenzi mtazamaji, kwa sababu kwa mtu ambaye ni live hapa akiangalia hizi hapa alama za kuchorwa zimechorwa, yani kama vile mtu aliyechukua kitu chenye ncha kali kama msumari akamchora namba 600 hii hapa. Namba 600, sijui hapa watu wanaona kile kitu nachoelezea. Yes. Hapa amechorwa namba 600, 6 hii hapa, 6 nyingine hii hapa, 6 ya tatu hii hapa. Inaonekana kabisa kama vile mtu amepitisha msumari wa moto akapiga hapa. Lakini anasema awali ilikuwa haionekani hivi. Ilikuwa haionekani. Yaani ilikuwa iko ndani.
Ndani kabisa, ila mimi naiona
Ila wewe ukiangalia hapo unaiona. Lakini unasema kuna kipindi ulikuwa ukiangalia kwenye kioo pia una
paji la uso kwa naiona, lakini zaidi ya maombezi nilivyokuwa naumbiwa ile chapa ilipotea.
ile chapa ilipotea.
Baadaye kesho yake tena hivyo kama leo nirudi nyumbani ile siku ya Jumanne wakanibeba tena, wakaniambia bwana, chapa yetu umetuondolea, nani alikwambia uende kanisani?
Aha. Kwa hiyo ile chapa baada ya kuja tu kwenye sali kwenye maombi ndio ile chapa ikapotea.
Ya usoni.
Ya usoni. Ulikuwa ukiangalia kwenye kioo umesema unaiona.
Naiona.
Ina rangi gani?
Njano.
Rangi ya njano. 666. Hapa kwenye kipaji cha uso. Ehe, baada ya kuja kanisani
Ndio kwenye maombezi hivyo nilikuwa naumia hapa.
ulikuwa unasikia unaumia.
Baadaye ndio chapa ikatoka.
Ile chata ikatoka.
Ndio aliniambia chapa ndio ambayo haina thamani sana, lakini yenye thamani ya mkononi.
Ya kwenye paji la uso haina thamani sana. Ile yenye thamani kubwa ni ya kwenye mkono, mkono wa kuume. Kama Biblia ilivyosema kwamba mtapigwa chapa kwenye mkono wa kuume au kwenye kipaji cha uso. Na yule ambaye hakuonekana chapa amepigwa chapa ya Yesu Kristo na jina lake haliko kwenye kitabu cha uzima, basi alipelekwa kuzimu kwenye ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mpenzi mtazamaji, yamkini ukadhani tunachohubiri hapa au tuna huu ushuhuda tulionao hapa ni historia. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ni mambo halisi ambayo yanaendelea duniani. Na nimekuwa nikihubiri nikisema kwamba chapa ya mpinga Kristo mpaka leo ipo na inatenda kazi. Chapa ya mpinga Kristo ipo na inatenda kazi. Mpaka leo watu wengi wamepigwa chapa bila kujua. Watu wengi wameunganishwa kuzimu. Mfano mafuta hayo ya kina Mwamposa kina nani, labda atakuja azungumze naye pia hapa ili aweze kutusaidia. Kwa sababu mimi nimekuwa nikihubiri sana habari ya watu wanajiungamanisha na madhabahu za mpinga Kristo, madhabahu za shetani, madhabahu za kuzimu. Nilitoa ushuhuda nilivyofunuliwa namna nilivyofika hadi kwa huyo Mwamposa kufichua siri kubwa ambazo Mungu aliniambia juu ya habari ya madhabahu ile. Yule ana chapa ya mpinga Kristo, yuko kuzimu kabisa na anawaunganisha wengi, maelfu ya watu, na sio yule tu. Wapo wa manabii wengi ambao wanaenda huko kuzimu, ni maagenti wa kuzimu moja kwa moja. Leo watu wengi wameunganishwa na chapa ya mpinga Kristo. Lakini kwa nini leo tuna uwezekano wa kuondolewa hiyo chapa ya 666 upo? Ni kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa pili ile sura ya 5, ya pili mstari wa 5. Anasema lizuialo lipo. Soma Wathesalonike wa pili ile sura ya pili. Bado leo lizuialo lipo, maana Yesu bado yupo na neema ya Kristo bado ipo. Ipo kwa ajili ya kusaidia ulimwengu. Hata kama utapigwa chapa, uwezekano wa kuondoka upo, lakini itafika wakati neema hiyo itaondoka. Akishakuja Yesu akawatoa kanisa, tayari hakuna neema tena ya kufutiwa. Ile alama ya mnyama itabaki kwenye vipaji vya uso vya watu. Kwa sababu inatakiwa alama ya mnyama itoke kwenye kipaji cha uso wako, ifutwe kwenye mwili wako, alafu utapigwa chapa ya Kristo. Ukipita barabarani wakiangalia kuzimu wanaona chapa ya Kristo. Ipo chapa ya Kristo, na jina lako kama halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima limeandikwa kuzimu. Ni mambo mawili tu. Kama hujaokoka, haijalishi imani yako ni imani gani, hujaokoka ukampokea Yesu, tayari wewe ni uko kuzimu, una chapa ya mpinga Kristo. Sasa tuendelee. Baada ya kupiga ile chapa kwenye paji, kwenye mkono hapo, ikatokea, alafu ikawa imeingia kwenye mwili. Ikawaje?
Nilivyokuja kwenye maombezi hapo kwa mchungaji.
Kabla ya hapo sasa turudi bado kule nyuma. Unasema yule kijana akaja kutoa kafara.
Alipomaliza akasimama akasema tunakupiga chapa. Baada ya kupiga chapa, kilichoendelea, unasema kuna kipindi na wewe pia ulitoa watu wawili.
Nilipopigwa ile chapa ndo akaniambiaje, leo kwenye hii maya kuna watu ambao wamesha tusaliti.
Wamesha wasaliti wawili.
Tuko wako hawa Wawili.
Wamewasaliti wao.
Yako mabinti tu. Maana wanaenda kuwasaidia watu wengine ambao tunawawinda sisi.
Yani wale waabudu shetani, wale maajenti wa kuzimu wanaenda kuwasaidia watu ambao kuzimu inawawinda ili waue, ili waangamize. Wanaenda kuwasaidia. Kwa hiyo wamewasaliti.
Naye mmoja wapo naye alikuwepo kwa alikuwa anakuja kwa kusaidia.
Wewe anakuja kwako kukusaidia.
Nikamwambia ni nani? Akaniambia yeye anaitwa, yeye aliniambia nani? Ni jina nimelisahau.
Ile unamfahamu? Yuko hapa hapa duniani.
Ndio yule binti ambaye kwa nakutana naye, Amina.
Yule Amina.
Hivyo hivyo tukaendelea. Baadaye ndo akaniambia leo ndo utakuja, leo ndo unaoa mwenyewe kwa mkono wako. Au hautumii kwenye kioo wala nini. Tumia mkono wako. Ndio akanipa kile kisu nikamchoma ule mdada.
Unamuua yule dada. Kwa yule dada na yeye alikuwa ni agent tu wa kuzimu. Lakini ni mwanadamu.
Mwanadamu, lakini yeye aliwasaliti.
Ni mwanadamu tu wa duniani. Ndio ambaye alitumwa kuja kukuchukua na wewe ili kukuunganisha kuzimu. Ni mwanadamu tu.
Mwanadamu wa kawaida.
Anaishi hapa hapa duniani. Anaitwa Amina. Kweli, lakini baadaye akawa kama anawasaliti.
Aliwasaliti.
Anataka kukusaidia, kukutoa kule.
Ndio akaniambia chukua kisu. Sasa mimi sasa nikasema mimi nilikuwa napokea chochote ninachopewa. Nikamchoma kadondoka. Yule mwingine nikamchoma mwenyewe kwa mkono wangu nikasema yeye.
Yule mwingine naye alikuwa ni nani?
Mwingine sikujua alikuwa ni nani. Yeye tu aliniambia nichome maana wenyewe wanamjua jina na jina anajua analitunza.
Ilikuwa ni mwaka gani ulipofanya tukio?
2024.
2024, mwaka jana. Mama huyo hapa ambaye ni mchungaji. Acha tu hapo mama, tunataka tuone watu waone. Unavyoona hapo, sijui watu wanaona. Aha. Mchungaji. Hiyo ni nini?
Hii ni nguo ya huyu binti yetu Anastasia. Jana ndio tumeichoma usiku.
Ndio.
Baada kugundua hizi nguo ilikuwa inatumika kwa kuleta mawasiliano kati yake na wale watu waliokuwa wakitumika naye.
Ndio.
Yeye aliitwa kama malikia.
Ndio. Malikia wa kuzimu.
Malikia wa kuzimu.
Ndio.
Na mfalme wake aliitwa Mohamedi.
Alikuwa anaitwa Mohamedi.
Alikuwa anaitwa Mohamedi.
Ndio.
Na mara ya kwanza kabisa tumeanza huduma, tuna wiki moja sasa na siku mbili, aliingia Alhamisi ya wiki iliyopita.
Ndio alifika hapa.
Ndio alifika hapa kanisani, tukaanza huduma na vijana hapo waliokuwepo kanisani.
Ndio. Angalia huko mbele watu wanataka kuona vizuri.
Alikuwa na mapepo wanaita majini, majini wametoka kwenye bahari.
Baharini.
Baharini ndiko walikokuwa wanafanya.
Bahari ya saba. Hao hawakusema ametoka bahari gani.
Hatukumuuliza kuhusu bahari ya ngapi.
Ya, ila ametoka baharini.
Lakini ile bahari walitoka baharini, waliingia 32, akiwepo Amina. Amina ndio alikuwa bodyguard wa huyu binti upande wa umalikia wake.
Okay.
Sasa
Ndio aliyemuunganisha kuzimu.
Ndio aliyemuunganisha kuzimu.
Sawa.
Sasa yule maliki nani huyo bodyguard wa Anastasia ndio tulianza naye kuhojiana naye kwenye wakati tunafanya huduma.
Mnafanya maombi.
Akawa wametoka wale wajumbe 32 wa shetani wa kuzimu wakatoka. Na walipotoka wakawa wameenda. Lakini sasa siku ya mwisho wakati anataka kutoka huyu Amina ambaye alikuwa ni bodyguard, alikuwa mkuu wa msafara, akawa amedai kwamba kule akienda atapigwa adhabu kubwa. Bora tumuue, atafanyiwa adhabu kubwa.
Atapigwa adhabu.
Akasema ni bora mniue ninyi, lakini sisi tukamkemea akatoka.
Na ulisema kwamba bora wamuue, kuliko kule kuzimu.
bora sisi tumuue Kuliko kule kuzimu anaenda kupigwa pewa adhabu kubwa. Na baadaye akamtokea huyu binti akiwa hapa nyumbani, mimi niko chuoni. Nikawa nimerudi jioni akanisimulia.
Ulikuwa umeenda chuoni?
Nilikuwa nimeenda shuleni. Chuoni huko tunasoma huko mjini Bariadi.
Theology.
Theology.
Sawa.
Elimu ya Biblia.
Sawa.
Basi nikarudi jioni akaniambia, bibi, nimetokewa na Na mtu. Basi aliposema hivyo, baadaye tukaendelea na maombi na vijana.
Alitokiwa sasa akamwambia jana.
Akamwambia kwamba niandikie, kuna maandishi alikuwa wanayaandikaga kule, wakiandika yanaletwa si uponyaji. Mkono ulikuwa tayari amepigwa adhabu. Wale 31 waliuawa wote.
Ah, yule ndio.
Akarudi yeye Amina, kwa sababu hata siku anatoka ananiambia kwamba bora mniue, wenzangu wote kule wameuliwa, nimebaki mimi, nikienda kule nitapata adhabu kubwa. Na kweli akarudi hapa akiwa amemtokea huyu binti, wakawasiliana. Na walikuwa wanatumia eneo hili hapa.
Nasikia kwamba walikuwa wanakuja wanatokea hapa
Wanakuja hapa wanamuita, wanamvuta, anakuja anakaa hapa kwenye hili jiwe.
kwenye hili jiwe. Kwa hiyo alikuwa anashindwa, nasikia kuingia ndani.
Alikuwa anashindwa kuingia ndani kwa sababu kuna moto.
Ya sijui jiwe wanaliona wapenzi watazamaji wanaliona, ya kuna jiwe hapa, kuna jiwe hili hapa na kwenye maua haya
Jiwe na hayo maua hayo. Walikuwa wanafanya mawasiliano wanakaa hapa na kwenye hayo maua. Alikuwa anapendelea kuja hapa.
na yani kwa sababu toka anasema toka anafika hapa hawajawahi kumchukua.
Hawajawahi kumchukua kwa sababu
Toka anafika hapa kwa mchungaji kwako hawajawahi kumchukua kumpeleka kula nyama, kuendelea kufanya yale yote alikuwa anafanya kule kuzimu,
hawajawahi kumchukua kumpeleka kula nyama huko. Hawajawahi na kuingia ndani huwa wanashindwa.
na kuingia ndani walishindwa. Kwa hiyo alikuwa anamtokea hapa.
Walishindwa. Anamtokea, wanamuita, wanamvuta. Sasa alipokuja hapa kwa maelezo yake akasema kwamba aliambiwa andika neno gani?
Biha maso.
Biha
Maso.
maso, biha maso.
Biha maso ma o ziwe tano na x mbele.
Ziwe yani uandikeje?
Tano. Biha maso ziwe o tano.
Bihamaso.
Eh.
Bihamaso o ziwe tano.
Hapo mbele unaweka njia ya msalaba kama vile X.
Mbele unapiga kama njia ya msalaba fulani kama X. Alafu baadaye ukishaandika hivyo,
Huyo mtu kama ana jeraha anapona.
kama mtu ana jeraha ameumizwa kule kuzimu, anapona.
Eh.
Kwa
Lakini nikitaka nimrudishe ile ile hali, nianzie kule mwishoni kurudi nyuma, kurudi huku mwanzo.
zile X uanzie na zile X kurudi kule kwenye bihao bihamaso
Nianzie. Ndio.
Yaani anasoma kama Qur'an.
kama Korani, unamrudisha kwenye hali yake ile, yule mtu aliyejeruhiwa. Kwa kutokea hapa
Nitokea hapa paka niita akaniambia nimsaidie.
kwa sababu ameshajeruhiwa, amekatwa mkono
Na uso ulikuwa umevimba.
na uso ulikuwa umevimba
Lakini mimi sasa sikuwa, mimi nilikuwa nakubali chochote, na mimi nikamtajia yale maneno, akaniambia kumbuka maneno ambayo ulikuwa unatumia kuwasaidia watu, nikasema ah. Na mimi ndio nikamtajia yale maneno biha maso, nikamwambia nikaandika X afu nikaandika njia ya msalaba. Ndio mkono ukaanza kujiunga hivyo hivyo, baadaye akawa tena mtu kama kawaida, mzima kabisa.
mzima, akaondoka.
Kaondoka.
Kwa alikuwa anakutokea hapa
Akuondoka alimuingia, ndio baadaye akaja kujua zile alama zikaumuka 666.
666 ikarudi.
Wakati tunakemea usiku hapa.
Kumbe alikuwa amekuja ili amrudie, aingie kwenye mwili wake ya, kwa sababu mbona umefeli kazi yako,
Amemrudia kwa sababu kule amefukuzwa kwa mfalme. Na baadaye sasa mfalme mwenyewe akaja Muhamadi.
ambayo ndio huyo Muhammad.
Ndio tulikuwa tunapambana naye, ndio baadaye alipotoka yule Amina ambaye tulimkemea akaniambia akatoka.
Ndio
Alipotoka ndio baadaye tena akaja Muhamadi akamtokea naye akapita hapa akaanza kumchekea chekea, baadaye akamvaa.
akamuingia, yaani lengo anakuja tena kupambana naye kumrudisha.
Akamuingia, ndio tulikuwa tunapambana. Ndio akaja akasema mimi nimewaua 32 wale hawana kazi.
Sawa.
Nimekuja mwenyewe kuchukua mtu wangu.
Ndio maana hata jana wakati tunamwombea pale nje alipokuwa ameenda kuanguka hapo,
Sasa ndio.
alisema eti.